Imekuwa ni wiki iliyojaa pilika za maonyesho ya filamu za kila maudhui kutoka ulimwenguni kote. Huu ni mwaka wa 19 tamasha hili la ZIFF linafanyika, na waandaaji wamefurahishwa sana na wingi wa filamu kutoka nchini zilizowakilishwa.
Watanzania waliokuja kwa kushiriki katika tamasha ni wengi zaidi. Tuna kwa mfano wale wa Bongo Movie peke yake, mwaka huu tumepata Bongo Movies karibu 25 waliokuja. Sasa zamani nilikuwa nawalalamikia watu wa Bongo Movies kwamba nyie bwana bado hamjaelewa ZIFF inafanya nini.
Kwa wiki nzima, ngome hii ya kihistoria iligeuka ukumbi wa filamu, huku mamia ya wageni na maelfu ya Wazanzibari wakijumuika kufuatilia burudani mbalimbali, na mazungumzo yakiwa hali ya tasnia ya filamu nchini. Tamasha hili limetoa fursa ya mijadala mbalimbali kuhusiana na tasnia ya filamu hapa nchini, lakini kwa uzito kabisa kumekuwa na mjadala na wito kwamba serikali inabidi iupe uzito tasnia hii ya filamu hapa nchini na si kuichukulia kama fani ambayo haina umuhimu wowote ule. Serikali imekuwa ikitoa ahadi nyingi za kulinda maslahi ya tasnia ya filamu nchini, lakini tamasha kama hili lina mchango wowote katika tasnia hii?
Kwa sehemu kama ZIFF inawapa nafasi na jukwaa kuonyesha filamu zao au TV show kwa watu wengi, hasa Wazanzibari wa Tanzania. Na ni nafasi ambayo mimi kama Ahmed Shivji hata mimi mwenyewe sipati. Japokuwa filamu yangu inaweza ikacheza Ujerumani, inaweza ikacheza Uingereza, inaweza ikacheza Afrika Kusini, Afrika Kaskazini, lakini Zanzibar nafasi ya kucheza itakuwa ZIFF peke yake.
Na maoni hayo yanafanana na ya wadau wengine wengi wa filamu nchini.
Hapa ni platform ambayo inatufanya sisi watengeneza filamu au wacheza filamu kupata nafasi ya kipekee ya kukutana na wenzetu. Ni moja ya tamasha zuri na bora kwa Tanzania.
Ulipofika wasaa wa tuzo, ni filamu kutoka nchini Kenya na Rwanda ndizo zilizozoa tuzo nyingi. Lakini kwa filamu za Tanzania, filamu ya Aisha inayoangazia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ndiyo iliyoibuka kinara kwa kupewa tuzo nyingi zaidi. Wakati pazia la tamasha la mwaka huu linafungwa, wadau wengi wameonyesha kuwa na matumaini makubwa ya mwelekeo wa tasnia ya filamu nchini. Wanaongeza pia kwamba filamu zinazowasilishwa zimekuwa na ubora zaidi na zaidi mwaka hadi mwaka. Sammy Awami, BBC, Zanzibar, Tanzania.